Alifanya vibaya ama alifanya vizuri? Mimi nasema mtoto mlemavyo, yani mtoto
Mleavyo.
Sorry, sorry. Mtoto mlemavyo ndipo akuwepo.
Ama kwamyo.
Na najaribu kusema mtoto venye umemlea akuwa mdogo, akuwepo, akuwe mkubwa, which means huyo mtoto, unajua kuna vitu zingine ati wewe umeweka ngumi, unapiga polisi ngumi, unakanyaga polisi kichwa Kenya. Bwana, nasemaga niko na roho, nimepata niko na maini, sina roho. Niko na maini, sina roho. Na polisi mumeona na macho yenyu.
Oi.
Vijana from 18 years to 17 years. Bwana, mapolisi, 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 mapolisi. Sahii watu wako na stress. Mtu amelala njaa, jamaa ana pesa ya kukula, akasimamisha, unaona, alisimamisha tu vizuri, kapiga U-turn. Polisi akakuja, nipe yangu. Polisi alipewa yake. Alipewa polisi yake. Which mean polisi ni hakusema anataka gani. Tuache kudanganyana. Polisi alisema nipe yangu, akapewa yake. Polisi akadhani anapewa pesa, kumbe anapewa ngumi.
Mosh, 1 minute.
So Mr. Speaker, bwana, nimesema kuna watu na viatu, kuna watu na viatu. Ule kijana wa 19 years sio mtu, ni viatu. Unakuwaje bwana, unapiga polisi ngumi? Na sijui ya polisi kuna dawa sijui wanadunga. Bwana, kuna watu wakiona polisi wanatoka mbio. Ati wewe unakasirikia polisi, unakasirikia polisi. Au unapiga polisi ngumi. Bwana, watu wako na roho. Mimi sina roho.
Number 3, be ready.
Dakika moja, Mr. Speaker, tujaiza ya.
Endelea, endelea. I'm just preparing the.
Yeah.
Endelea.
So Kiswahili nasema oh, ulipofunzwa na mama yako yo, oh, utafunzwa na ulimwengu. Sasa ule kijana alifunzwa, akufunzwa na akusikia ya mama yake, atafukuzwa na mulimwengu. Mulimwengu ni nani? Mulimwengu ni polisi na mob. Na kwa gari ya polisi kuna kala ngapi? Mbili. Kuna black na white. Nitakwambia tu white peke yake. White peke yake. White peke yake nitakuwa. Lakini black, kitu kijana sahi aliona white akipiga polisi. Sahi anaona black mahali hapo. So kama wewe huna roho, kaa kwa nyumba. Wenye wako na roho wako mbele. Hapo nimetoka. Mada nyingine.